E bana, tumekaribisha mabilionea wapya kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi, na hii ilikuwa ni taarifa rasmi kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye alituambia amesaini mkataba na mziki kwa ajili ya kuweza kusambaza kazi zake na za wasanii wa WCB Wasafi, na mkataba huu ulikuwa ni wa dola za Kimarekani milioni 5 ambazo ni sawa na bilioni 11 za Kitanzania. So unaweza kuona ni pesa nyingi sana, na Diamond Platnumz anazidi kufika juu, yani kuweza kukuta yale madili ambayo anaingia wasanii wakubwa Afrika kama Wizkid pamoja na Davido, anakaribia kufika huko, hajafika bado. So hili ni dili lingine kubwa ambalo Wasafi wameweza kusaini na tuweza kukusanua hapa namna ambavyo watafaidika na mchongo huu hapa. Lavalava ni moja kati ya wasanii ambao walishare picha za namna ambavyo wanasign hiyo mikataba ya kusambaza kazi zao, na aliandika "Deal done, thanks God, team money, WCB for life." Na Diamond hakusita pia kumuita Lavalava bilionea kutokana na huu bilionea ambao wamekuwa nao Wasafi sasa hivi. Kama ambavyo unaona kila mmoja atafaidika kwa namna yake, na mziki ukiuza vizuri basi pia hawa wengine watapata pesa vile ambavyo muziki wao umeweza kusambazwa. So hichi ni kikubwa sana, na hivi ndivyo ambavyo CEO wa WCB Wasafi alivyoweza kumpachika msanii wake Lavalava jina la bilionea. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mkataba huu mkubwa ambao Diamond ameusign siku ya jana? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment, na una nini cha kuambia wasanii wengine au wamiliki wa record label nyingine tofauti tofauti kuhusiana na hiki kizuri kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Asante kwa kutufuatilia SamMisago TV, lakini asante pia kwa DSTV kwa kuendelea kuwa wana familia. Tunaendelea kukuletea habari popote pale unapokuwa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kutana notification kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.